Kwa utaratibu huu ambao hautuletei matokeo chanya. Kwa hiyo nawapa hiyo homework leo kufungua tu ufahamu wetu kupitia kongamano hili, na ndio maana ya kongamano, ili tukitoka hapa kila mtu akamuulize jirani yake, hivi ulimwelewa waziri? Sasa tuanzie wapi ndugu yangu? Tufanyeje ili tuwe na maendeleo? Hizo tabia mbovu mbovu tutazimaliza. Sasa ngazi hizo kazitafsirini vizuri, muongezee na zingine kama unataka kubadilisha ustawi na maendeleo ya hapo ulipo na kesho yako. Kazitafasiri hizi ngazi, wewe kama wewe unazitumiaje? Lakini mtoto wako unayemleta duniani unamuonyeshaje kuzingatia hizi ngazi? Ukija hapa huko ni kusema huko Jibondo hawachangamkii fursa, na kuna swali zuri lilitoka hapa, kuna fursa gani zingine zipo? Mfuko wa wizara, mfuko wa wizara upo na mwongozo umetolewa na anaweza kukopeshwa hata mtu mmoja mmoja peke yake, akionekana vigezo anavyo. Mimi sielewi miongozo inakwama wapi, kwa sababu tuliuzindua Pwani hapa hapa tarehe 11 mwezi wa 9 nikimwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka ilikuwa Jumapili, waliotoka hapa wakaenda kuungana kule Pwani, ule mwongozo tuliugawa hapa hapa, wakaupeleka wapi? Kawaulizeni. Kwanza kina nani walikuja? Nitapata mtu kweli hapa aliyekuja? Watajificha wao. Nani alikuja? Ulikuja Pwani? Mwongozo ukapeleka wapi? DC, mwongozo uko ofisini. Ule mwongozo ulitakiwa ukifika hapa uandikwe barua, Mheshimiwa DC mwenzako, mimi nimealikwa, mkurugenzi, Mheshimiwa mkurugenzi, tumeenda kule Pwani, tumeambiwa hivi, mwongozo ni huu, naomba nikupatie nakala hii hapa, lakini nikuombe kwa sababu msemaji na wanawake ni Mheshimiwa DC pamoja na mbunge pamoja na full council pamoja na mama wa UWT pamoja sijui na nani na nani wa wazazi, tutoe fotokopi za kutosha na kushauri uzisambaze. Mimi wako afisa maendeleo ya jamii na tulia. Sasa nyinyi mnakaa nao nini? Ah, ndio swali. Tanzania oye! Sasa haya ndio mambo ya kujadili. Tunapowakilisha lazima turudi na mrejesho. Hilo ni swala la mambo ya ndani. Kama kuprinti nyinyi mnaona shida, soft copy mngeliomba tungeliwapatia. Lakini wananchi mwe mnatembelea websites. Tuna simu wengi tu simu janja hapa, lakini tunawasiliana mambo yetu tu. Hatuingii kwenye websites za wizara kuangalia waziri leo alikuwa wapi, anafanya nini. Ifuatilieni waziri wenu. Tuna miongozo mingi tunaiweka hapo. Ukija huku unaambiwa iko ofisini kwenye madro, wananchi hawaijui, hatuwezi kusogea. Kwa hiyo watumishi wetu, mkurugenzi, wabadilike, weka sera, kila wakiondoka wamekuwa kwenda kuniletea taarifa, na uniambie taarifa hii yangu au nisambaze kwenye vyombo vingine ili wananchi waijue. Hiyo itatusaidia. Ukiacha hiyo, juzi kulikuwa na mkutano wa maendeleo ya jamii, wote nchi nzima waliitwa Dodoma kutoka halmashauri zote na mikoa yote. Mimi nikasema masuala ya kuongelea tu asilimia 10, masuala tu ya kuongelea mfuko wa wizara, tunaacha mifuko mingine mingi. Naomba Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambalo kuna NEC ya Chama cha Mapinduzi na kuna NEEC ambayo mkurugenzi wake ni Mama Bengi Issa. Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi lina fursa mpaka 90 zinafika, programu mbalimbali pamoja na mikopo mbalimbali. Nikasema huyu lazima aje afundishe hawa maafisa maendeleo. Lakini leo nikiamka hapa kila mtu anaongelea asilimia 10. Mimi mwenyewe nilifundishwa mpaka nikachoka, nilimwambia njoo ofisini nifundishe.
Mikopo mpaka wewe unataka wakina mama wanaungana kikundi, wanataka kutengeneza barabara, labda barabara fulani imekwama, haiwezi wananchi wa kule wakaunganishwa na hapa, wanasema sisi tuna mwanamke injinia yuko hapa, au tuna kijana au mbaba injinia amestaafu, tunaweza kutengeneza hii barabara. Wana apply hizo fund. TARURA hii unaiona ni TARURA ndio, lakini na project mengi ya uwezeshaji wananchi kutengeneza hizo barabara. Lakini ukirudi kwa wananchi hawajui, kwa sababu wananchi wetu hizi simu hizi janja walizonazo, wao ni kujiunga kwenye magrupu ya WhatsApp. Wao shughuli moja kubwa. Mimi hapa na magrupu nyinyi nikiwaonyesha mtacheka. Simeniita Mafia niwaeleze habari.
Sema mamangu, tufungue.
Mimi nimekuja kuwafungua. Simu yangu hii hapa, ilibidi nihamishe kila kitu iwe simu ya magrupu tu. Yote haya mnayoyaona. Subiri sasa yaanze kuingia. Unaona? Hata kusoma siwezi, mengine kuyasoma. Yote haya yote ni magrupu jamani, nimeunganishwa. Uangalie sasa yanayoendelea huko ndani. Huwa naanza kufanya utafiti. Hivi hili group toka limeunganishwa lina kitu gani limeongelea kuhusu maendeleo yao wao wenyewe? Utatoka utaingia huku mchango wa harusi. Ukitoka umeingia huku unaambiwa kuna shughuli. Ukitoka umeingia huku wanabishana sijui kitu gani kimetolewa kwenye mtandao kule, kiongozi sijui kasema nini, wanaanza sasa ajenda. Lakini ukiuliza kweli hizi ajenda zote tunaziongea, hata ukitupa mwongozo hata waangalie. Nenda kwenye Insta yangu pale, rusha tu hotuba kama leo hivi, wala wataangalia. Lakini chukuliwa kitu kidogo cha kichekesho chekesho, wanaitana mamilioni kuja kushangaa. Fikra. Dunia ina kila kitu, dunia ina hela, dunia ina mafanikio yote. Wewe akili yako inatafuta nini? Tukiwa tunasoma shule huko vyuo vikuu, tunachukua masters, tunaandika thesis. Unaambiwa lete topic utakayoandika, unaibandika hapo. Unaambiwa specify exactly kwenye topic hii unatafuta kitu gani? Unaandika, unarudishwa hapa mara 15. Mpaka mwalimu muelewi. Hivi mbona mimi anirudisha rudisha simalizi? Anakwambia bado umeandika mengi mno. Tafuta unachokitafuta hapo uniambie ni kitu gani mimi nikupime kwa hicho. Haya mambo mengine fanya wengine. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wanawake na wanaume, tuna mambo mengi, nguvu zetu kidogo tunapeleka kwenye mambo mengi. Dunia ina kila kitu. Mwisho wa siku hata ukijiuliza, hivi mimi natafuta nini humu? Kibaya zaidi uleft kwenye group. Kwani umeleft kwenye group lako? Hata nimeleft. Tanzania oye! Jamani, nawasaidia au niwavuruge mimi nifunge niondoke?
Natusaidia mama.
Hebu tunza fahamu yako na akili yako na mambo yako, uwe specific. Unatafuta nini? Kitafute sana hicho. Hata maandiko yanasema atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo matokeo yake hizi fursa ziko TZ, walifundishwa nyinyi Dodoma. Wa maendeleo ni wewe? Ni wa maendeleo ya jamii. Ulikuja Dodoma kwenye kikao kile au sio wewe? Alikuja, ulikuwepo, si ndio? Bengisa si ulimwona? Si aliwafundisha? Haya, umeshatoa mrejesho huku ulipokuja? Umeshatoa mrejesho kwamba sikilizeni, hodi naja mimi, hodi Mafia, nimekuja mimi na taarifa hapa, kazi kwenu. Ukishindwa mfumo namba 1 nenda namba 2, ukishindwa namba 2 nenda namba 3, ukishindwa namba 3 ruka mpaka 20, ukishindwa nenda 30, wa 50, wa 70, wewe mpaka 80, hujapata tu hata sehemu moja. Wewe unahitaji kuwezeshwa, sio bure. Kuna kitu uelewe. Umewafundisha, wako kwenye maandalizi. Piga makofi wanajeshi. Mchakato. Haya ndio mambo yetu ambapo tunawekeza sana kwa wataalamu walio wengi. Wananiambia wako wachache, mimi nawaambia katika uchache wenu mjione mko milioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mimi naweza nikakaa nikarekodi tu kitu kimoja. Ta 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 ta, ndugu mwananchi, sijui fanyaje fanyaje, nenda sehemu fulani utapata. Inaweza kuwa ni style tu. Wewe unaambia tu kina mama, majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi huku yapo. Yapo. Na ya vijana si yapo. Na ya wazazi si yapo. Si ndio? Kamata hawa wenye viti tu, njooni watano ofisini, mimi sina posho, mimi sina lolote, mimi nina maneno tu. Kila mtu aje na maji yake amenunua. Mimi jana nilikuwa maji Dar es Salaam. Sio shida hiyo. Yakaitwa yale makubwa manene. Manene hivi marefu, maji gani yanauzwa kwa afya? Afya. Kila mtu aje na maji.
Tukae mezani. Mimi nipeni masaa mawili niwaambie, niwabebeshe. Rudini kwenye simu zenu za WhatsApp, kaachilieni hii sauti kwa wadau wenu wote, muambie wasikilize, kila mtu ajue mwenyewe. Ni kama vile tuko baharini sasa, meli imepata hitilafu, kila mtu anabeba boya anakwenda kuogelea, tutakutana ng'ambo ya mto. Kwa nini hamfanyi hivyo? Tuko wachache, lini mtakuwa wengi? Na Watanzania tunazaliwa milioni ngapi kwa mwaka? Uchumi wetu ukoje? Tunawajibikaje? Tutabaki tunaishi huku duniani tunapita pita, mwisho wa siku fursa zipo hukuzijua, kwa sababu staili ya kuelezana hatukuiboresha. Mheshimiwa DC, kaa tu, umeshakula umepumzika, anza kuelezea. Tukaenda kwenye semina, tukakutana na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi, likatuambia lina mifuko 90. Leo hapa nitaongelea mifuko miwili. Kila Ijumaa nitakuwa narusha mifuko miwili. Mfuko huu unahusika na 1 2 3 4 5. Ukitaka kufanikiwa hapa, taratibu zake ziko hivi na hivi na hivi. Kwa maelezo zaidi nenda kwenye website ya Mafia, pale Mafia, ingia kliki hapa, utakuta pale taarifa nzima iko, soma. Ukishindwa utakuja kwa mkurugenzi. Mara moja kwa mwezi tutakuwa na kongamano la wanawake na wanaume kuzungumza mambo haya. Tayari imeshaenda hiyo. Mtu namwambia kabatini kuna nyama hivi, ataacha kufika kwenye kabatini. Kwa hiyo hii niwaongezee ili mkitoka hapa nikirudi tena mimi niambiwe kwamba watu walizijua hizi fursa. Lakini na nyinyi viongozi wote mliojitambulisha hapa, daini haki yenu ya kuambiwa taarifa. Na nyinyi huwa mnapenda mno semina posho. Uongo ndugu zangu? Mtabaki posho hamna na semina hamna. Lazima mchokoze mada. Mimi ni mwenyekiti wa UWT, hebu njoo nieleze afisa maendeleo, hii mifuko kwani asilimia 10 tu, ule mwingine wa wizarani ukoje? Alafu na hiyo mingine 80 90 imesema ikoje? Kaa hapa unifundishe. Tutafika mahala hizi taarifa zitakuwa zinafahamika, kila mwenye uwezo wa kufikia fursa anafikia, yule asiyefikia tunamwangalia, tunakwama wapi ndugu yetu. Kama wewe kimo chako kidogo, hebu tuongezee stool training ya kuweza kufika huko. Kwa hiyo nikiwa hapa, mengine haya, Mwalimu Zaituni, asante katibu wa tume, uchache wa madaktari bingwa, kweli hii ni shida, hasa kwa sababu kuna msemaji wa sekta ya afya. Mimi nalichukua ninalipeleka, nisiwasemee, lakini kwa sababu hii ni maendeleo ya jamii, nitaambia kule jamii ile haiwezi kuendelea kwa sababu pia kuna shida hizi na hizi, hela kidogo wanaopata wanaenda kupeleka kwenye huduma mbali na maeneo yao. Wamenituma niwaombe, mnafanyaje kwani ili msaada wa huduma hizi ambazo hawapati wapate? NMB, asante kwa pongezi. Mikopo yako hii wengi hawaijui. Mimi nilikuja kujua mara ya kwanza niko Mara, naongea na wamachinga, ndio nikaambiwa kwamba kuna mkopo wanza ukatuma message tu ukapata sijui 500,000. Watu hawajui, na mimi nilikuwa sijui. Naomba upeleke salamu. Mtu wa kwanza wa kuelezwa hizi habari ni waziri wa maendeleo ya jamii, waniite au niwapate wachague, wanisimulie ili mimi nibebe hilo bango la kusema na hawa wanawake wajue. Kwa hiyo NMB kule jamani, kuna fursa. Mtu mmoja akaniambia, waziri, nitumie mimi hata 200,000 tu, mimi naomba nikaje nianzishe biashara ya mama ntilie masufuria ninayo. Nikamwambia unataka 200,000 wakati NMB wanatoa 500,000, nenda NMB. Hata dakika nikamwambia simu yako hiyo hiyo, fuata hiyo namba hapo. Kwa hiyo watu wengi pia wanakwama kwa sababu taarifa hazifiki kwa hawa wananchi. Tusimwachie Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake. Yeye anaanzisha mambo, sisi ndio tuchochee mwendo. Rais Samia oye! Mwalimu Mariam, share kongamano walemavu na viziwi, observation nzuri kabisa, hakuna mtu ashaye kuniambia hichi kitu. Mambo ni mengi, lakini pia kwa sababu wizara ya walemavu iko ofisi ya waziri mkuu, masuala ya ulemavu nimelichukua na mimi mwenyewe nitalisimamia kidedea, kwa sababu siwezi nikapambana na ukatili iwapo watu wengine hawana namna ya kuwasiliana. Tutashirikiana nao. Kuhusu Masemani, ukatili Mafia ni mwingi. Akina mama MUHAI umeyaongea haya. Hivi wewe unalibebaje tumbo la miezi 9 na uzazi ulivyokuwa tabu, unatoa mtoto alafu Mwanaume mwingine awe mumeo, awe kaka yako, awe babu yako, anafanya ukatili kwa mwanao, alafu na wewe unakubali. Mbona mimi sielewi? Unamwonea Mungu. Sijui huo ndio ucha Mungu, uoga au kunini? Toa taarifa, piga simu bila malipo, 116, andikeni. Kama hiyo hawapokei 116, kuna maafisa ustawi na maendeleo ya jamii kwenye halmashauri zenu. Mimi nilifanikiwa kuchukua mkeka wa maafisa ustawi na maendeleo mikoa yote, nikatangaza hizo namba. Sijui hata kama mnazijua. Namba yako wanaijua Asha? Namba yako inajulikana? Mnaijua namba ya Asha? Oh, umeona? Ustawi yuko wapi? Namba yako inajulikana? Mimi leo mnataja namba zenu hapa hapa. Anza Asha. Kalamu mchukueni.
Jamani, naitwa Asha Itelele, namba yangu ni 0754
Taratibu.
0754. Nikimaliza mnasema 38 75 48. 0754 38 75 48.
Mmeelewa ya Asha eh? Mpe mic kaka wa ustawi. Wakati mnapeleka hiyo mic, kuna nyingine imeenda. Imeenda, Asha lete.
Naitwa Salimu Daudi. 3 0783 00 14 25.
Mmesikia? Hii kitu inabariki na kubariki sana. Mimi hii simu hii namba hii ninayo toka niko naibu katibu mkuu TAMISEMI mwaka 2019. Hii namba hii. Na nilianza mchezo wa kutoa namba kwa jamii mimi toka niko Bagamoyo, Pwani, mimi nimefanya mwaka 2005. Hivi nawezaje kutoa huduma kwa mteja ambaye sijui mwisho wake ni upi? Mimi siwezi. Wengine wanashindwaje? Mbona mimi sijawahi kuchoka? Andika namba yangu. Sasa tatizo Watanzania wote wanahamia kwa waziri, hata watumii watu wao chini. Huo ndio mtihani mimi naupata, lakini haujawahi kunichosha. 0734 124 199. Naanza 0734 124 191. Kwa mara ya mwisho 0734 124 191. Na simu yenyewe ni hii hapa. Humu ndani watu wanatumia message. Mwingine hapa sasa hivi anasema, Mheshimiwa Waziri, naitwa fulani fulani, kuna mwananchi anamtesa sana mkwewe, tena ana mtoto wa miezi 2, anampiga sana, yani hata sasa amempora kila kitu, analala chini kuhusu chakula, mimi ndio nikipata chochote nampelekea fulani fulani, simtaji. Mimi nishaipata, nishaikopi, nishamtumia, nishamuuliza mkoa gani huo? Afisa ustawi wa mkoa fulani, shughulika na hilo jambo na taarifa niipate, na huyu naye namwambia taarifa niipate. Kwa hiyo nawapatia wote kazi, ili huyu akiniambia sijaipata taarifa narudi kule namwambia wewe, kwa nini hujafanya hili? Nikimaliza hapo, message zingine hizi hapa, huyu hapa kutoka kanda ya ziwa huko, mimi fulani fulani Muhanga nafanyiwa ukatili na mwenza wangu kwa muda mrefu, hata kufutiwa tumaini la kuishi, bla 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 ndefu. Sasa najiuliza, hivi wananijuaje mimi huku waziri, wasijue watu wao walioko huko wanaowasaidia? Na ufikirie sasa, napata wapi mimi nguvu za kuwa naunganisha mwananchi huyu na mtaalamu yule, na kumwambia mtaalamu yule unipe feedback na mwananchi naye unipe feedback, nimemtuma huyu akusaidie. Napata kazi ya ziada kwa sababu mifumo huku chini Unakuta kwa hiyo Mheshimiwa DC, wewe utaagiza tu watu wako wote huko wafanye hivyo. Lengo letu tuwe na mshikamano na wananchi kupitia teknolojia, na hapo ndipo tutakapoona kwamba yes, tuko wachache, lakini kwa msaada wa teknolojia tunafanya jambo ili mwananchi huyu apate amani yake, aendelee kufanya shughuli zake za kiuchumi, kwa sababu watu wanaotaka kumkatili wanaona kabisa kazungukwa kwa haraka haraka tutakamatwa, ili uchumi ule ambao ataacha kuuzalisha kwa sababu anashughulika na kukatiliwa ukazalishwe, ili mwisho wa siku uchangie kwenye pato la taifa, ili mwisho wa siku tuweze kuajiri watu wengi, kwa sababu pato la taifa, mashine za kutengeneza pato la taifa huku ziko kazini wakati wote, hazikatiliwi. Zikishayumba mashine za kwenye familia, nchi hii labda ina vijiji na mitaa yake sio 13,000 point huko, familia 10,000, kila kijiji kwenye familia moja ikayumba, zinakuwa 13,000. Kama zilikuwa zinaingiza shilingi 10,000 kwa siku na zitatumia wiki mbili kwenda hospitali, kwenda na kurudi 10,000, 140,000 mara 13,000, si mamilioni mengi hayo. Kwa hiyo lazima tujue engineering ya uchumi ni pamoja na kufanya wananchi wote wawe na amani na utulivu wote kwa ujumla, ili ule mshikamano wao wote ukija kuleta pato la taifa, basi linakuwa pato kubwa. Lakini tukisema tu kwamba wananchi ukatili ni jambo la kawaida tu, kwani nini yalikuwepo? Chukua hizo data 463 za kwenu hapa, na hao walioripoti ni wachache, wengi hawaripoti kwa sababu ya muhali au mmeniambia wako mbali sana na maeneo ya kuripoti, wanakata tamaa. Ugeuze uchumi wao ulivyosumbuliwa katika kipindi chote wanafuatilia haya mambo, na haki na yenyewe wasiipate kwa sababu mbalimbali, uzidishe mara nchi nzima, ndio utaona kwamba tungekuwa tunajenga ghorofa, si ajabu tungenunua ndege kuja kwetu. Mambo haya ya kufungua fahamu zetu yanahitaji watu wa kuweza kuongea na jamii ili waelewe ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo hizo ni namba zetu. Namba yangu nyingine umenikosa huko, maana niko bize, hii naishika mkononi siku zote. 0765 34 57 77, 0765 34 57 77, 0765 34 57 77. Miaka yote nazitoa. Sasa na wewe kwa nafasi yako ufanye. Una diwani, una mkurugenzi wa halmashauri, una mkuu wa wilaya, wote wanakuja kwangu. Sawa, njooni kwangu wote msumbukao na kuelemewa na matatizo yasiyopata ufumbuzi huko chini. Sawa, nimekubali. Lakini kwa nini mifumo isifanye kazi? Mkurugenzi wa halmashauri la kwako na mwenyekiti wa halmashauri kwako, unaenda kwenye full council, unaomba taarifa ya full council, unatafuta ni wapi wameripoti taarifa za ukatili, huoni. Wao wenyewe hawajajadili. Unaenda UVCCM na kwenyewe na UWT na kwa wazazi wamejadili vikao virefu, unauliza nionyesheni ukurasa mlipotaka mpewe taarifa za ukatili, hakuna. Sasa hii inakuwa kwamba halmashauri hazioni umuhimu wa hii ajenda kuingia kwenye vikao vyao vya halmashauri. Unakwenda kwenye kamati ya kudumu ya huduma za jamii ya baraza la madiwani, unamuuliza mwenyekiti wa huduma wa kamati hiyo ya kudumu ya huduma za jamii, tena unakuta ni mwanamama, taarifa iko wapi sasa inayoongelea habari za ukatili, mikakati na kamati za kupinga ukatili kama zipo? Naye asema hazipo. Sasa inakuwaje ajenda ya kipaumbele wizarani kama halmashauri sio kipaumbele? Unakwenda kwenye kamati ya fedha na mipango, hawajaijadili, tunadanganyana. Huko ndio kumwachia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ajenda hii peke yake. Tunabaki tunasema wamekatiliwa, wamebadilishwa, wamekuwa hivi, imekuwa vile. Hiyo yenyewe haufanyi kipaumbele. Sasa nielekeze nchi nzima, hii sio ajenda ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wala sio ajenda ya Gwajima, ni ajenda ya nchi. Lazima umuhimu uonekane huko chini. Unakwenda kwenye ODC, kuna mtu wa ODC hapa na waheshimiwa diwani wote nyinyi ni wajumbe wa ODC. Mimi nimefanya halmashauri na kujua na kwenye mkoa na kujua. Unakuja kwenye ODC, Matukio yametokea kwenye kata, kujadili tu kwamba kwa nini huyu mtu mbaya anatuletea haya mambo hapa, sisi hatutaki, muiteni kwenye WDC kwanza. Hamjadili yataondokaje muhali huo. Lakini kitu kizuri sana kwenye halmashauri ambacho mimi nakipenda nchi hii imefanya na matatizo yote yanaweza kaisha kama halmashauri tu hiyo, mwenyekiti wa halmashauri atasimama na kuweka sera, kwa sababu mmepewa mamlaka ya kutengeneza sheria ndogo. Tunatengeneza sheria ndogo tu, hela zikakusanywe. Tunatengeneza sheria ndogo tu za kukusanya ushuru, alafu wanakuja kutumia watoto wale wameshaambukizwa ukimwi. Maana akikatiliwa mmoja nyumbani, babako kalawitiwa, atakuwa na ukimwi wake, anaupeleka darasani, anafundisha kulawitiana darasa zima, wameambukiza darasa zima. Si hao matukio tunayo? Hata tusipoona kipaumbele, tukatumia mamlaka za halmashauri kujadili kwenye vikao vyote. Veo yeye ndio mwenyekiti wa kamati za kupinga ukatili za MTAKUWA, na pale amewekewa wajumbe wote wanawake mashuhuri wamo, baraza sijui wanaowakilisha wanawake wamo mle ndani, vijana wamo, walemavu wamo, viongozi wa dini mle ndani wamo, ukija elimu wamo, afya wamo, ustawi wa jamii wamo, polisi jamii wamo kwenye ile kamati. Mwongozo sijui kama unajulikana au haujulikani, mimi nitaondoka hapa nimewaachia hii miongozo. Lakini ukienda pale Veo hajaitisha kikao, wewe hajaitisha kikao, au basi katika vikao vyake hivyo hivyo hajaingiza hiyo ajenda kwenye ODC, haipo. Ukienda kwenye CMT mkurugenzi hana habari nayo. Ukienda kwenye kamati ya huduma za jamii hakuna, mipango na fedha hakuna, utawala hakuna, full council baba baba hawajazungumza. Haya, sasa tunafanyaje mheshimiwa DC? DC yeye ana DCC, kikao cha maendeleo. Upekue mwaka mzima 2021 hamna hiyo ajenda. Uende kwenye RCC hakuna, huku mkurugenzi ndio mwenyekiti wa kamati ya MTAKUWA wa wilaya. Kwa hiyo Tanzania tukiipeleka hivyo kwa kusubiri mtu fulani kule anaitwa rais wa jamhuri na mawaziri wake waseme, huku chini vitu haviendi, hatuwezi kusogea. Ndio maana hata miongozo tukituma hamuijui, kwa sababu hata mjui mumuulize nani, siambiwa kwenye mfumo. Kwa hiyo kupitia Mafia nitoe hiyo changamoto, vitu vyote vikaingie kwenye mifumo. Wangapi wamenielewa? Nitarudi Mafia, mimi nitakuwa nakuja kupumzika hapa, kuja kumuona Papa Pote. Kwanza naongea sana, atakuta ameshalala. Sijui hivi analala? Analala asubuhi. Nimemchelewa sasa, nimeona. Huwezi kumuona, amekimbia. Kesho asubuhi saa 12 naamka naanza yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, tuongee kama jamii ili waheshimiwa madiwani waelewe, UV waelewe, UWT waelewe, sijui wazazi waelewe, sijui nani, kila mtu aelewe, ili ajue mtu wa kwanza kukamatwa kwenye ajenda fulani ni nani. Hapo tunaweza kukimbiza kijiti cha maendeleo. Maliza haraka haraka hapa. Leo ilikuwa ni darasa na mimi nikasema sitoi hotuba, mimi natoa ni darasa. Ushoga. Watoto sasa ndio wamekuwa wahanga huko, wanaanzishiwa shughuli ya hajawahi kuiwaza wala kawaida. Tena kwenye sehemu fulani nikaambiwa, nyie wote hapa ni watu wazima, lakini hata kama sio watu wazima tunavunja ukimya kwa kuyasema mubashara haya mambo jinsi yanavyokwenda. Mtoto anachukuliwa yule, anaanzishiwa kidogo kidogo kwa pipi zile, kwa stori zile na mambo yote. Alafu siku wanafanya hiyo shughuli, uume ukishasimama unavunjwa. Sijui kama mnaelewa hicho kitu ninachokisema. Sijui kama mnaelewa. Hamjaelewa? Nirudie. Naogopa hata kuyasema, inabidi niyaseme ili nchi ipone. Lazima mtu mwingine ayaseme yale yasiyosemeka. Vinginevyo mtabaki na ugonjwa huo milele. Dar es Salaam hapa leo siku ya pili kachukuliwa mtoto, kina mama unamwacha mtoto anakwenda kuchota maji. Umemwacha ndani, tunaimba lakini mama ana simu kubwa kaelewa. Wamemchukua mtoto, wamembaka, wamemlawiti, kafa. Mama anarudi, anapishana na mtu mwanamume anatoka ndani. Anakwenda anaona damu, anakwenda ndani mtoto kashakufa. Tufanyeje sasa? Kama yeye mwenyewe tunaongea hana mpango na mawaziri wanaongea nini, serikali inaongea nini, kamati ya Vipimo hakuna, viko mbali, vifaa vya afya hakuna, vifaa vya kujifungua. Hii nalo nilichukua nalipeleka. Polisi kata wapo na wapo kwenye kamati zile za kupambana kutokomeza ukatili. Simu tumetoa. Mkurugenzi walikuwa mwamke tu wakurugenzi mseme kila kamati hapa ikae. Alafu mle ndani NGO ni wajumbe. Nyinyi NGO zenu chache. Lakini ukishamueleza mtu kitu kama hiki na kwenye mipango yenu mpango la fedha wakasema lazima tutoe kamati itakaa kukaa kamati, mjumbe aje achukue hata bodaboda afike, labda ni shilingi 10,000. Wajumbe wako 15, 150,000. Vikao vyenyewe kwa mwaka ni 4, vikiongezeka vya ziada ni viwili hivi, mnakosaje hela? Kama kweli ni kipaumbele, mnakosaje 10,000 ya mjumbe mmoja, 40,000 kwa mwaka mara idadi ya wale wajumbe? Mimi naona hatujakipa kipaumbele. Sasa kama hatujakipa kipaumbele fainali uzeeni, sisi tunazeeka, wale wenye tabia mbovu hawana malezi wanakuwa wakubwa, na sensa inaonyesha kundi la vijana mbele hivi kuliko wazee. Tutafutwa. Hawana maadili, hawana maadili, roho wa Mungu hayupo ndani yao. Wakimwona mzee kazeeka na nywele nyeupe, macho mekundu, wanasema mshirikina. Mimi nawaeleza, mimi ndio maendeleo ya jamii, nimeenda kwenye sikukuu ya wazee Kisharita Singida, waliuawa wazee watatu wa pili, wanasingiziwa ushirikina. Tunaamini ushirikina mpaka yani ushirikina, yani watu imani zimewakaa. Washirikina kama maandiko yamesema wapo, wapo tu huko, wewe usiwalazimishe wakutafute. Wewe umesikia tu story, unaiunganisha, unaondoka nayo, unatia watoto hofu. Uliwaona? Mimi nikamuuliza babu yangu kabla hajafariki, alikuwa na miaka 74. Babu, maana sasa kuwa naingia duniani, kila ukigusa hiki utarogwa, kila ukifanya hiki utafanywa hivi, kila ukifanya hiki. Nikasema mtanyoka. Mimi siogopi, nataka niwaone mkishuka hapa chini mpaka niwaone kama na ungo mbele niwaone kama sinema za Nigeria. Inachosha akili, hutaweza kusogea kufanya maamuzi. Ukitaka kuvaa nguo nzuri utarogwa. Ukitaka kujenga nyumba nzuri utarogwa. Sasa huko unapoenda kujenga nyumba nzuri, ujenge nyumbani kwenu, huko ndo wapo. Sasa unaendaje kufanya nini? Fikra. Matokeo yake ile mtoto anakuwa nayo. Akiona wewe, nikamwambia nyinyi aliyewasimulia watoto, ukiwa na nywele nyeupe, mgongo umepinda na macho mekundu, huyu ni mchawi. Nani aliwasimulia? Wakatazamana kwanza na clip ipo. Baadaye wakasema sisi wazee. Nikasema sasa wakianza kupractice hayo mliowasimulia, mnaona tena ubaya? Wakanyamaza. Murudi sasa mabaraza ya wazee, maana kuna mabaraza ya wazee, tukafute zile story kichwani kwa watoto wetu. Dawa ya mwanga mchawi omba Mungu. Kwani yeye Mungu si ndio kamfanya naye awepo duniani na wewe uwepo duniani? Sasa unaogopaje kirahisi rahisi tu namna hiyo? Yaani unafika mahala mpaka unataka kwenda Mafia, watu wanakutazama. Unataka kufanya nini Mafia? Sinaenda ziara. Tusipandikize mila za stori za watu mbalimbali. Mafia ni kuzuri, kuko kijani, samaki watamu, nimelala usingizi mimi, hakuna cha kibwengo wala cha nini, nimechapa usingizi. Piga makofi kwa Mafia. Kwa hiyo tutawasemea na tutawasemea wengine, sio nyinyi tu. Kuna maeneo mengi tu anasema sema kule umeenda, wewe umejiandaje? Sijui Sumbawanga, sijui wapi huko. Wewe watu wanapandikiza vitu. Lazima tukatae hizo story, tuokoe taifa letu. Vinginevyo, kadri tunapoacha kuwalea hawa watoto kule mtaani wanalishwa haya maneno, tukizeeka sisi watatugeukia. Lazima tuseme sisi ni jamii huru, Tanzania huru, Tanzania ya kisasa. Hizo story zilikuwepo huko nyuma. Watu walikuwa wanakaa baridi kuwashika, wanasimuliana simuliana kwa kusudi lao. Nilikuwa naambiwa ukitaka kumlaza mtoto lazima umwambie usitoke nje, maana naye tundu hataki kutoka, hataki kulala. Ukitoka nje utakutana na hiki, wakayabeba yakawa hadithi ya kuaminika. Msiogope kufanya mabadiliko, fanyeni na tutawawezesha jamani. Mafia oye! Kama kuna watu wanapandikiza hizo story, aitwe kwenye vikao vya kina mama, aulizwe, hivi unatuletea mambo gani? Hizo story mbona unapandikiza? Sisi tunataka story za maendeleo. Tuambie mifuko ya uchumi iko wapi? Tuambie masoko ya mwani tunayapata wapi? Na kwa sababu Mafia nimeambiwa mwani mnafanya vizuri sana.
Lakini hela bado iko chini, si ndio? Zanzibar wenzetu wamepanda, si ndio? Haya ndio mambo ya waziri kutoka na msafara wa viongozi hawa na kina mama, tunaenda zetu Zanzibar kuangalia wamefanyaje na kuwasimulia habari za mwani wa Mafia. Sawa jamani? Hizi ndio habari.